Hapa, unasimama hapa, unatembea katika hapa. Kama ni ishu ya nyingine ambayo Mungu anakupa ni ya ziada, lakini unatakiwa, you have to master a certain place, you have to master your unique place. Ukimaster eneo hilo, hakuna yoyote atakaye kupita eneo hilo. Ikiwa uko kwenye unabii, master a prophetic ministry, master. Wewe ni mwinjilisti, master in that place, master. Wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, master in that place. Unaimba, make sure you master. Unaandika vitabu, usiandike tu vitabu kupotezea muda watu. Hakikisha watu wanabarikiwa. I told God, nilimwambia Mungu, Mungu, mimi sitasimama mahali kuhubiri nipotezee muda watu. I will stand, I will preach na watu wakabarikiwa. Ni mtu tu asiye na akili njema ambaye aweze akabarikiwa. Kuna kitu nikisimama Mungu, watu wabarikiwe. I told God, I told God, I told God, in the place where, katika eneo ambalo Mungu amenipa, sitapotezea watu muda wao. Kama watu wanakuja wanakusanyika, we are going to hear this man of God. Hey, wanapokuja wasikie kitu hasa, waseme kuna kitu huyu mtu anacho. Muulize Yesu, kuna Mafarisayo walitumwa kwenda kumkamata, wameenda kwa Yesu kumkamata. Maandiko yanasema walipofika pale kwa Yesu, Yesu alikuwa anaachilia vitu vizito, vitu vizito hatari. Wale watu wakasahau hata kumkamata Yesu, wakawa wanasikiliza, wakawa wanasikiliza. Yesu anakuja kusema amina, wanaitikia tu amen, wanaondoka. Wanafika wanaulizwa na wakuuliza, jamani, tuliwatuma kwenda kumkamata Yesu, yuko wapi? Wanasema jamani, hakuna mtu anayeongea maneno mazito kama yule, hatujawahi kuona. Yaani walikuwa impressed na nguvu ya Mungu na neema ambayo Kristo aliyokuwa nayo, mpaka wao wakashangaa, hatujawahi kuona mtu ananena kama yule mtu. Yaani vitu anavyovitoa tumeshindwa hata kumkamata. Katika kile ambacho Mungu amekupa, boresha. Usipotezee muda wako. Usipotezee muda wako. Usipotezee muda wako. Unafanya online service, unafanya kitu chochote, usipotezee muda watu. Watu wakija kwako wakute chakula. Oh, wakute chakula, chakula hasa, waseme huyu mtu ana Mungu, huyu mtu ana kitu. Wakute waone huyu mtu ana kitu, waone ile content ya nje, wakiingia ndani wakute kile kile ambacho walikuwa wanakiona nje, na zaidi tena wakute. Muulize Malkia wa Sheba, anaenda kwa Sulemani, anasema nilikuwa nasikia tu, lakini nimejionea zaidi ya vile nilivyokuwa nasikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile hekima ya Sulemani ilimfanya Malkia aone huyu mtu si wa kawaida. Yaani Sulemani aliwekeza kwenye lile eneo la hekima mpaka Sulemani akafahamika huyu mtu ni mtu wa hekima. If you are doing miracles, uko kwenye huduma ya miujiza, hakikisha you are investing on that miracles. Wakipita watu wa kila aina, hakikisha wanafunguliwa. Unafanya biashara, invest kwenye biashara, ikiwa ni biashara ya nguo, biashara ya simu, biashara yoyote unayofanya, you have common. Fanya invest mahali pale. Yoyote akiwa anatafuta bidhaa yako aanze kukuwaza. Unauza vipodozi, invest there. Yaani wajue kipodozi cha mtu fulani, tukienda kukitafuta perfume ya mtu fulani, oh, hii perfume tunaita, invest on that. Unafundisha mahusiano, make sure you invest. Hakikisha you touch the world kwenye mahusiano. Wewe ni mwalimu wa ndoa, invest on that, touch on that. Watu wakija waseme huyu mtu ana kitu cha ziada, ana kitu, ana kitu. Watu waone unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kitu cha ziada. Kinyonga ameinvest kwenye ulimi wake. You can't believe ameinvest. Hauwezi ukachezea ulimi wa Kinyonga. Ameinvest pale kwa sababu ndio eneo linalompa nguvu ya kusurvive na kufanikiwa. Kwa nini wewe usiinvest mahali hapo? Kwa sababu promotion yoyote haitokei nje na kitu ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Any promotion doesn't come outside. Inatoka kwenye kile ambacho Mungu amekupa, promotion yoyote. Kwa hiyo ni muhimu kuinvest mahali ambako Mungu amekupa. Utafanikiwa, utafika mbali, utaenda viral na utaona Mungu akikusaidia. You are a preacher, invest on that. You are a businessman, businesswoman, invest on that. You are a woman of God, invest on that. Invest. Invest katika eneo moja. Kama wewe ni mwinjilisti, mwinjilisti eneo gani? Unawatia moyo watu. Ukifika hatua unawatia moyo, una impart imani, una invest imani, watu wanakuwa na imani, watu wanajua hapa unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Background yako haiamui hatima yako. Your history is not your destiny. Your history, your background does never decide your destiny. Background yako haiamui hatima yako. Nielewe vizuri. Background ya kwako haiamui hatima yako. Mungu anapenda kutumia watu ambao wametoka kwenye weak background, anawapromote wanakuwa watu wa tofauti. Mwangalie Rahabu kahaba. Huyu alikuwa ni kahaba, lakini Mungu akampromote akaingia kwenye lineage ya Yesu. Rahabu kahaba, na mpaka bado anaitwa na Biblia Rahabu yule kahaba, lakini bado anaingia kwenye lineage ya Yesu. Mwangalie mtu Ibrahim. Ibrahim anatoka kwenye familia ya miungu, miungu inaabudu miungu, lakini Mungu anamtoa pale, anamweka kuwa baba wa imani. Weak background. Kwa hiyo kwenye weak background Mungu anakutoa, anakuleta uje ufanikiwe. Haijalishi kwenu wamesoma, haijalishi kwenu hawajasoma, kwenu hakuna hata balozi, kwenu hakuna mtu mwenye cheo, kwenu hakuna mtu aliyefika university, kwenu kuna watu wa level ya chini. Ngoja nikwambie, Mungu anatumia ile background kukutoa pale, akufanye kuwa somebody wa tofauti, wala hata usijione ya kwamba huwezi ukatoka. Yeye nikuonyeshe mtu mmoja katika Biblia, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, anaitwa Gideon. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa kuanzia 11, maandiko anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Shujaa anayeitwa, sikiliza haya maneno. Ndipo Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Anayezungumza ni Mungu, anamwambia Gideoni. Gideoni yeye mwenyewe anajiona wa kawaida, kumbe Mungu ameumba uweza, na katika huo uweza Mungu anamuona shujaa. Haleluya! Anamwambia enenda kwa uweza wako huo. Kumbe ndani yake kulikuwa na uweza ambao unamfanya Gideon awe shujaa, lakini yeye mwenyewe mwanzo hakugundua kama ndani yake kuna uweza, na hakugundua kwa sababu ya hivi vitu. Kitu cha kwanza akasema, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Sio maskini tu, ni maskini sana. Yaani anaangalia maisha yao katika familia anayotoka, background anayotoka ni familia inayodharaulika.
Wasioheshimika, ni maskini sana. Maandiko yanasema maskini sana, mtu ambaye haheshimiki, maskini sana. Anaangalia ni kikwazo cha kwanza. Umaskini ulificha uwezo uliokuwa ndani ya Gideon. Watu wengi leo wamefichwa umaskini ambao yamkini wanao, ule uwezo ambao Mungu amewapa umefichwa na umaskini ambao uko ndani yao, na kwa hiyo wakajiona wao ni wa kawaida kutokana na ule umaskini ambao uko ndani yao. Kumbe wao wanauweza, kumbe wao ni mashujaa. Bwana anawaona mashujaa. Your identity to God is a valor. You are a man of valor. Your identity for God. Wewe ni shujaa, lakini wewe unajiona sio shujaa. Kumbe kuna uwezo Mungu aliumba. You are unique. Mungu ameumba unaokufanya shujaa, a man of valor. Wewe unajiona una uwezo kutokana na ule umaskini unaokuzunguka. Halafu kitu kingine anasema na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Anasema na mimi ni mdogo. Mazingira anayaona, cha kwanza ni umaskini kwenye ile jamii, lakini cha pili anasema mimi ni mdogo sana, nitawezaje kuokoa? Kuna watu wengi wakubwa mbele zangu, kuna watu wengi wakubwa, watu ambao tunawaona ambao ndio icon, lakini mimi ni mdogo. Unaweza ukajiona ni mdogo kwenye ukoo wenu, ukajiona ni mdogo mahali unapoishi, kwenye taasisi, mahali unapofanya, kwenye huduma, mahali kokote. Kumbe kuna uwezo Mungu amekupa, na katika uwezo huo Mungu anakuona shujaa. Ngoja nikwambie leo ninaposema na wewe, ni muhimu sana ufanye hivi vitu. Cha kwanza, uyavuke level ya mazingira. Wewe sio wa hapa, wewe sio wa mahali unapokaa, wewe sio wa kijijini kwenu, wewe umetokea mbinguni, wewe ni raia wa mbinguni. Raia wa mbinguni hawazuiliwi na mazingira, hawazuiliwi na mazingira yanayowazunguka. Mazingira yanayokuzunguka hayawezi yakakuzuia kutokana na kitu ambacho Mungu amekupa, Mungu alichokiweka ndani yako. Mazingira yasikuzuie. Usione umaskini, kuna kitu cha ziada Mungu amekupa. Leo uende nje, enda mbali, enda mbali. Umaskini hautakuzuia, umaskini hautakuzuia, umaskini hautakufunga, udogo hautakufunga. Ikiwa ndani yako kuna uniqueness, Mungu ataikuza, ataweka ile heshima, ataweka ile uniqueness iwe na matokeo ya kukufanya kwenda mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kitu cha ziada, mazingira hayatakuzuia. Your background can never stop you. Mazingira hayatakuzuia, hayatakupinga. Una kitu ambacho kinatokeza na kinatakiwa kitokeze ili kuwe na matokeo. Una fimbo, na ile fimbo utazifanya zile ishara. Kumbe mbele yako kuna ishara, lakini Mungu ameweka fimbo ndani yako ili kusudi uzifanye ishara. Kuna ishara Mungu anatamani akutumie, na amekupa kabisa kitendea kazi, amekupa fimbo ili kwa hiyo fimbo ishara, ishara kazi. Bwana yuko na wewe, shujaa, na ameumba kitu cha ziada, ameumba kitu cha ziada ndani yako. Mungu hajawahi kutumia mtu kamilifu. Nisikilize vizuri, soma Biblia yako tangu Mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu hajawahi kumtumia mtu mkamilifu. Anachokifanya, anatafuta mtu mwenye madhaifu ili amkamilishe kwenye kusudi.